Juu tena. Nafikiri sasa napiga theory tu, ila nimerudi kupiga mazoezi ya kupumua kwa sababu nimejeruhiwa, bega nimejeruhiwa. Kwa hiyo kwenye mechi ya Sanda. Sanda ndo aina ya martial arts tofauti za karate, kwa sababu Sanda imetoka kwa Kung Fu, kwa hiyo imetoka China, nchi za China. Karate imetoka kwa nchi za Japan, na ila ndo sio tofauti sana na kumite za karate. Kwenye mechi nimefika watatu. Nilishinda mechi, ila nimefika watatu kwa sababu ya shida ya bega. Kwa hiyo nimejeruhiwa mfupa ambaye inaitwa scapula. Scapula hicho hapo, sijui kama naweza kuona, ndo hapo scapula. Ila najua mimi ndo samurai, kwa hiyo siwezi kusimama kupiga mazoezi. Kawaida of course lazima kupiga mazoezi ambaye huendi kupiga kazi na sehemu ambaye naumwa, sawa. Kwa hiyo sasa tunapiga mazoezi inaitwa stomach vacuum. Nimejifunza kwenye channel za inaitwa Perfect Fitness TV, unaweza kutafuta kwenye YouTube, na ndo zoezi nzuri kwa tumbo na ndo pia zoezi nzuri kwa kupumua. Kwa hiyo pepo inatoka nje. Kwa hiyo sasa ndo nini? Tekniki ndo nini? Pepo nje, alafu unasimama, sawa, una block na ndo kama unawahi kufanya pepo kutoka ndani, ila unasimama. Kwa hiyo unasimama sekundi 6 au 10 kama unaweza. Hiyo ni nzuri kwa abdominals, kwa tumbo. Pia unaweza kufanya chini. Kwa hiyo tuone. Kwa hiyo pepo inatoka nje zote. Sio rahisi, eh? Sio rahisi, ila nzuri. Simama. Sasa position la tatu, zoezi la tatu, nje. Tunaenda hii, tunasimama. Ngonga, lakini ngonga na nyuma lazima kuwa tize nzuri. Kwa hiyo karibu. Kwa hiyo nje, kwa hiyo unaenda chini, alafu nje, alafu unaenda na tumbo na lazima kufanya hivi.
Na sekundi 3 nasimama kupumua. Sawa? Hiyo ni zoezi nzuri. Na zoezi nzuri kwa tumbo, eh? Na unafanya mara sita, mara sita, na mara sita itakuwa kawaida. Unasimama kupumua kwa sekundi 10 kama unaweza, itakuwa poa kabisa. Nafanya mara tena. Kwa hiyo nje unasimama kupumua. Piga mazoezi hii kila siku, itakuwa nzuri sana. Aya, kwa leo basi inaitwa stomach vacuum. Na kwa leo basi. Bye bye.